Kwamba jamaa watatu waliotiwa mbaroni na polisi Ijumaa usiku mtaani Roysambu, kaunti ya Nairobi, kwa madai ya kupanga matokeo ya mechi kati ya Nairobi City Stars na Sofapaka wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 kila mmoja. Watatu hao Hakiad Kubievu wa Urusi, raia wa Uganda Bernard Navendi na Mkenya Martin Munga Mtua walifikishwa katika mahakama ya Makadara Nairobi leo adhuhuri na kusomewa mashtaka dhidi yao. Hakiadi, Navendi na Munga walikamatwa Ijumaa usiku baada ya polisi kuarifiwa na aliyekuwa mwanasoka Festo Omukoto na wachezaji 7 wa City Stars waliodaiwa kulengwa kufanikisha upangaji huo wa matokeo. Nayo timu ya taifa ya wanawake ya ndondi inatarajiwa kufunga safari ya New Delhi, India hapo kesho siku ili kushiriki mashindano ya dunia ambayo yatafanyika kuanzia kesho kutwa hadi tarehe 26 mwezi huu. Kenya itawakilishwa na kinadada 11 kwa makala ya mwaka huu, akiwemo nahodha Liza Andiego ambaye ni mshindi wa nishani ya fedha katika mashindano ya bara Afrika uzani mzito. Andiego atapigana katika pigano la uzani mwepesi mzito. Elizabeth Akinyi wa uzani wa wastani aliyeshiriki Olimpiki ya Tokyo ya mwaka 2020 na bingwa wa uzani mwepesi wa welter wa mwaka jana katika mashindano ya Afrika kanda ya tatu Teresia Wanjiru ni miongoni mwa waliomo kikosini.
Kwa majina ni Friza Nyango Asiko, welterweight category. Leo tumekuwa na sparring leo, zoezi imekuwa intense. So far nazidi kusharpen mali siko fiti juu kuna makosa kadhaa. Ndio maana niko training and na hope hii Women World Championship na hii process na hii training tunafanya the best, yani nita bring home medals. Yeah.
Muungano wa mashindano ya uogeleaji ya chipukizi ya Pwani ICASA sasa unafahamika kama Muungano wa Mashindano ya Uogeleaji ya Kaunti ya Mombasa MCSA. Haya ni kwa mujibu wa afisa wa ustawi wa muungano huo Sahili Harunani, ambaye amesema wamefanya mageuzi hayo ili kuambatana na sheria ya michezo ya mwaka 2013.
We are officially unveiling and rebranding the Coast Amateur Swimming Association, and we are proud to say that we are one of the very first counties to be registered with the Sports Act under the Ministry of Sports, and we are unveiling our new name and logo here today, and we are from now on going to be known as the Mombasa County Swimming Association. This is a very new chapter for us and a very proud moment as an association and executive committee member.
Mshambuliaji wa Gor Mahia Benson Omala anadhamiria kuivunja rekodi aliyekuwa nyota wa Tusker Boniface Ambani ya kufunga mabao zaidi ya 26 ndani ya msimu mmoja. Nyota huyu tayari amepachika kimiani mabao 19 baada ya kufunga moja Gor ilipoinyuka Bidco United bao 1-0 uwanjani Nyayo hiyo jana. Bao hili lilisawazisha rekodi ya ufungaji wa mabao mengi katika klabu ya Kogalo iliyokuwa ikishikiliwa na William Ouma kwa miaka 55 iliyopita. Omala mwenye umri wa miaka 21 pia ananuia kuongoza mabingwa mara 19 Gor Mahia kushinda taji lao la 20 msimu huu, ambapo wako kileleni mwa msimamo na alama 41, 5 mbele ya nambari 2 KCB. Mwenyekiti wa muungano wa mashabiki wa kandanda humu nchini KEFOFA Francis Liboyi ameridhishwa na namna mashabiki wameanza kujitokeza tena kwa wingi nyugani, hasa tangu kutokomea kwa janga la homa ya korona.
Nafurahia sana, nimeona mashabiki wa FC Leopards wanajaribu kurudi katika uwanja wa mpira, na wapea kongole na wazidi kujitokeza kusupport timu zao. Sofapaka pia nimeona, FC Leopards nimeona, Polisi nimeona, Ulinzi. Mashabiki wameanza kurudi. Mashabiki wakati wa corona walikuwa wamezuiwa uhondo na walikuwa na uchungu sana, lakini nashukuru Mungu janga la corona lilienda na mambo.